Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu warda sana 61, mwaka wa 61 toka kufariki Mtume Muhammad sallama mpaka kuuliwa kwa Hussein. Kitambo cha historia baina ya kufariki Mtume sallama mpaka kufariki kwa au kuuliwa kwa Al-Hussein radhiallahu ta'ala anhu warda mwaka wa 61 Hijiria. Mwandishi wa kitabu Uthman ibn Muhammad al-Khamis hafidhahullah wa ra'ah. Leo tukiwa tunaingia albabu thalith, tunaanza fasuli ya kwanza. Katika mlango huu tumeanza moja kwa moja na suala manil khalifatu ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni nani kiongozi mstahiki wa kuvaa viatu vya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuongoza baada ya kufariki ni nani? Katika kuangalia maudhui hii tukasema kwamba mitazamo mikuu ni miwili. Mtazamo wa kwanza ni ule ulioshikwa na Ahlus Sunna wal Jamaa, na mtazamo wa pili ni ule ambao umeshikwa na hawa waitwao Shia. Ahlus Sunna wal Jamaa anasema aliyestahili kuwa kiongozi kama ilivyokuwa ni Abubakari, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radhiallahu alayhim ajma'in. Wao Shia wanadai kwamba hapana, si Abubakari wala si Umari wala Uthman waliofuata, bali Ali ndio aliyestahili kuwa kiongozi. Sasa kitabu chetu kimejikita katika kuorodhesha dalili za wale wanaosema Ali ndio aliyestahiki kinyume na Abubakari kama ilivyokuwa, na majibu dhidi ya hoja hizo zao ambazo wamezitoa. Kwa hiyo tunaanza na al-fasl al-awwal, al-adillatu an-naqliya liman qala bi awlawiyati Ali ibn Abi Talib bil khilafa qabla Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa radd alaiha. Tunasema kuna hoja mbili. Kuna hoja ya kwanza ni naklia, hoja za kunukuu kwenye wahai, ima Qur'ani au Sunna, na kuna hoja za aklia, hoja Jadili matukio yalivyo na kuoanisha na kujotoa hoja. Kwa tunaanza na zile hoja ambazo za naklia na majibu dhidi ya hoja hizo. Almabhathu alawwal, sehemu ya kwanza katika albabu alawwal, alfaslu alawwal, hadithul ghadir, hoja iliyonakiliwa ya kuonesha kwamba kiongozi mstahiki baada ya Mtume salama ni Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda, ni hadithul ghadir. Hadithul ghadir ni mazungumzo aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakati akirejea katika hija Maka, akija zake Madina. Eneo hili ilipo baina ya Maka na Madina, katika sehemu ambayo palikuwa pana kisima chirizi ambao unapitisha maji ambao maarufu kwa jina la Al-Ghadir au Ghadirul Khummi, wanaweza kuita hivyo. Kwa eneo hili palitolewa mazungumzo. Mazungumzo haya ndio wao wanastashihidi kwamba ni dalili tosha kwamba Sayyidina Ali ndio alikuwa kiongozi, si Abubakari wala Umari na Uthman waliofuata. Kwa hivyo tuwe pamoja katika mazungumzo haya na tuwe pamoja katika majibu kwa mujibu wa hoja ambayo imetolewa. Anasema an Zaidi ibn Arqama radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka Zaidi ibn Arqama Allah mwiradhi, qala, anasema qama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawman fina, alisimama Mtume Muhammad sallama kwetu sisi siku moja, khatiban, alisimama hali ya kuwa akitoa khutba, speech, akituhutubia, bima'in, katika sehemu ambayo ilikuwa ina maji, yud'a, inaitwa khumman, inaitwa ni khumma. Kwa hiyo unasema ghadiru khummi au ni khum, eneo hilo baina Makka wal Madina, eneo hili kwa baina ya Makka na Madina, sehemu inaitwa Juhfa. Fahamida Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamshukuru Allah tabaraka wa taala, akamsifu Allah, wa athna alayhi, akamshukuru pamoja na kumsifu, wa wa'adha, akatoa waadhi ni mawaidha, wa dhakkara, na akakumbusha sana katika siku hiyo. Thumma qala, kisha mwisho akasema neno yafuatayo: ala ayuhan nasu, tambueni enyi watu, fa innama ana basharun, haka mimi ni binadamu, si vinginevyo mimi ni mwanadamu. Yushiku an yatiya rasulu rabbi fa ujiba, inakaribia kuja mjumbe wa Mola wangu, anakaribia kuja mjumbe wa Mola wangu, fa ujiba, nami itakuwa sababu ya kuitikia ujumbe huo. Atakuja mjumbe wa Mola wangu, fa ujiba, ili iwe sababu mimi kuitikia ujumbe wa huyo mjumbe kutoka kwa Mola wangu. Rusulul manun, ujumbe huu ni ujumbe maalum wa kwamba bwana wewe sasa unahitajika, yako shamalizika, ondoka duniani, elekea akhera. Mjumbe huyu anakaribia kuja, na mimi itakuwa sababu ya kutoa majibu kumuitikia mjumbe huyu. Wa ana tarikun fikum thaqalaini, na mimi naacha kwa ninyi vizito viwili. Awwaluhuma kitabullahi, katika vizito viwili hivyo cha kwanza chake ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala, fihi alhuda wan nur, ndani ya kitabu hicho kuna mwongozo na kuna nuru, kwa maana ya mwangaza. Kuna mwongozo bwana, Uislamu uko humo, an-nur, kuna nuru humo bwana, hakuna kiza, hakuna upotevu. Mara zote matumizi ya Qur'ani nur yanaonesha wazi ni hidaya, na dhulumat manake ni dhalal. Katumwa Mtume salama aliyukhrija nasa mina dhulumati ila nuri, autoe watu kwenye visa kwenda kwenye nuru. Visa atatoa vipi watu wakaepuka na visa? Mbona kila siku wanaingia website tu vizani, Kisha tunaingia nuru, dhulumat kwa maana yake dalalat, dalal, nur alhuda, mwongozo, imani. Kwa hiyo ndani yake kuna mwongozo na kuna imani ya sawa ya mtu kumjua Mola wake na si kupotoka. Fakhudhu bikitabillahi, sasa chukueni na fuateni yale yote yaliyo kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wastamsiku bihi, na shikamaneni na mambo hayo, yachukueni na miyakamate barabara. Fahatha ala kitabillahi, mjumbe wa Allah tabaraka wa taala akahimiza sana watu kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Waraghaba fihi, na akahamasisha kweli kweli watu wajikite na kitabu hicho kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Thumma qala, kisha akasema, wa ahlu baiti, na kama pia shikamaneni na watu wa nyumbani kwangu, shikamaneni na watu wa nyumbani kwangu. Dhakirukumullah fi ahli baiti, na kukumbusheni nyinyi kwa Allah kuhusiana na watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, nakumbusheni jamani nyie kwa Allah na watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, na kukumbusheni na kuwaidhini jamani kwa Allah na watu wa nyumbani kwangu. Faqala Husainu ibn Saira ibn Sabra li Zaidin, akasema Husain ibn Sabra li Zaidin, waman ahlu baiti ya Zaid, tujulishe tuwajue nani hao ahlu baiti ya Zaidi. Alaysa nisauhu min ahli baitihi, hawakuwa wakeze ndio watu wa nyumbani kwake? Qala, akasema nisauhu min ahli baitihi, wake zake ni katika watu nyumbani kwake. Walakin ahlu baitihi man hurima asadaqa ba'dahu, lakini watu wa nyumbani kwake ni wale ambao wameharamishwa, wamenyimwa sadaka baada yake, hawapewi sadaka. Hao ndo watu wa ahlu baiti. Anajibu hivyo Zaidi baada ya kuulizwa. Qala wa man hum, ni nani hao ambao hurima sadaqatu ba'dahu, wamenyimwa sadaka baada yake. Hurima sadaqatu, wamenyimwa sadaka baada yake Mtume salama. Wa man hum, nani hao? Qala, akasema hum alu Ali, hao ni wote familia ya Ali, wa alu Aqil, na familia ya Aqil, wa alu Jaafari, na familia ya Jaafari, wa alu Abbas, na wote familia ya Abbas. Qala, akasema kullu haula yuhrima sadaqa, hawa wote ndio wamenyimwa sadaka. Qala naam, akasema ndio, hao wote wamenyimwa sadaka. Alhadith akhrajahu Muslim fi sahihi kitabu Fadail Sahaba, bab al-Fadail Ali, hadith nambari 2408. Wajaa inda ghairi Muslimin, na imekuja kwa siku ya Imam Muslim katirmidhi wa Ahmada wa Nasai fi al-Khasa'is wal Hakim wa ghairihim ziyadatun anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na kumekuja ukiacha kwa Muslim, kwa Tirmidhi, Ahmad, Nisai, An-Nasai na katika fil Khasa'is Ali, hii ni katika Khasa'is Ali anaitwa, imekuja na kwa al-Hakim wa ghairihim ziyadatu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kuna ziada ambayo hii Mtume alisema hivi, man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, man kuntu maulahu bas fa aliyu maulahu. Neno maula katika lugha ya Kiarabu linakuja kwa maana nyingi sana, si maana moja tu. Kwa hivyo unapotaka kuleta tafsiri ni sharti sana uangalie munasaba alati qila fiha nas, Mazingira ambayo maelezo haya yamesemwa, ili uwe na tafsiri sahihi ya neno lile ambalo limetumika pale. Neno maula huja kwa maana ya sayyid, huja kwa maana ya maula, kwa maana ya rafiki, bwana, mola, rafiki yako wa karibu, maula, maulaya, ewe bwana wetu, ewe kiongozi wetu, ewe msimamizi wetu, yote yanakuja hayo. Sasa man kuntu maulahu, yeyote ambaye mimi ni maula wake, ambapo tafsiri ya moja kwa moja ambayo inatumika na Shia ni ambaye mimi ni kiongozi wake, sayyiduhu, fa aliyu maulahu, basi nani ni kiongozi wake. Hiyo tafsiri ambayo inakamatwa na Shia na kujenga hoja hiyo katika maneno haya. Tuendelee mbele, tunanukuu kisha tunakuja uchambuzi. Wajaat ziyadatun ukhra, na pia zimekuja ziada nyingine, kamithli qaulihi, kama mfano kauli yake Allah aliposema, Mtume aliposema Allahumma wali man walahu, e Mola wali man walahu, mpende aliyempenda, mpende aliyempenda huyo Ali. Waadi man adahu, na usimpende, kwa maana mchukie, mfanye wadui atakayemfanyia adui Ali. Wansur man nasarahu, na mnusuru atakayemnusuru Ali. Wakhdhul man khadhalahu, na mtelekeze aliyemtelekeza Ali. Asiyemthamini Ali na wewe pia usimthamini, mwache mkono. Waadiri alhaqa ma'ahu haithu dara, izungushe haki kwake katika hali yote ambayo itakayekuwepo, basi haki ifanye kwa kwake. Haya maneno yote anasifiwa Sidna Ali. Wa ziyadatun ukhra, na ziada nyingine, la jadwa min dhikriha al'an, hakuna umuhimu wote wala manufaa yote kuzitaja hizo ziada nyingine hapa hivi sasa. Zipo nyingine, lakini hakuna umuhimu wa kutaja hapa hizo. Lengo ni hoja iliyokamata na namna ya kuijibu. Kwa imejaribu kuoneshwa, lakini ziko nyingine nyingi ambazo zazungumzia fadhaili za Ali ambazo nyingi sana hazikusihi, ima maudhua, ima makudhuba na mfano wake, au dhaifa, lakini zipo ziada nyingi sana. Fa amma ziyadatu, ama ile ziada ambayo imesema man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, waradat inda Tirmidhi, riwaya imekuja kwa Imam Tirmidhi wa Ahmad na Imam Ahmad wa Nasai na Imam Nasai wal Hakim na Imam na Hakim wa ghairihim, na wengine wasiokuwa wao, bi asanida sahiha ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imekuja kwa mategemezi sahihi kabisa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Riwaya hii imesihi. Kwa hiyo min haythu isnadi sahihun. Sasa tatizo liko kwenye mafuhumu, mantuq la bas, mafhumu hadha alhadith. Wa hadha alhadith, na hadithi hii yastadil bihi ash-Shia, wanaijengea hoja Shia ala anna Aliya radiyallahu ta'ala anhu huwa al-khalifatu ba'da ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kwamba Ali ndiyo kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, min babi qauli nabii sallama, kwa sababu ya mlango huu wa kauli ya Mtume aliposema man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni maula wake, kwa maana kiongozi wake. Fa Aliyu maulahu, basi Ali naye pia ni kiongozi wake. Tafsiri hiyo. Wayaquluna, na wanasema inna qaula nabii sallallahu alaihi wasallam, tamko la Mtume Muhammad sallama, in man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, ay Ali wal khalifa wal maula bimaana alwali, ay sayyidi, kiongozi, mtawala, msimamizi.
Alladhi yajibu an yutaa, ambaye ni wajibu ni lazima atiiwe. Hadhihi ya jihatu dilala, hapa ndipo mahalu shahidi ambapo wao wamejengea jihatu dilala, ndio upande ambao wao wamejengea hoja kwamba Ali alikuwa kwa kiongozi kwa sababu ya maneno haya Mtume salama, man kuntu maulahu fa aliyu maula, maana maula bimaana al khalifa sayyid alwali, kiongozi. Amma wa amma ziyadatu aziyadatu al-ukhra, ama ziada nyingine ka kaulihi, kama tamko lake Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, mpende anayempenda Ali, mchukie anayemchukia Ali. Hadhi ziyadatun, ziada hii, hadhi ziyadatu, ziada hii sahaha baadhi alilmi, wameisahihisha baadhi ya alilmi, wasahihu annahu la tasihu, lakini kauli sahihi ziada hii haikusihi kwa mujibu wa sayansi ya hadithi, haikusihi kwa mujibu wa sayansi ya hadithi. Wa amma ziyadatun unsur man nasarahu wakhdhul man khadhalahu wa'dil alhakama haythu dara, fahadhi ziyadatun aidan makdhuba, pia ziada hii ni makdhuba, ni uongo ambao umetungwa, si kweli. Ala nabii sallallahu alaihi wasallama, dhidi ya Mtume Muhammad sallama, ni uongo. Man kadhaba alayya falyatabawa maqadahu minan nar, atakayenisingizia mimi jambo ambalo mimi sikulisema, sikutoa mwongozo, basi aandae makazi yake katika moto wa Jahannam. Waliyadhu billahi min dhalik. Hadithi au ziada hii sio sahihi, haikusihi, ni makdhuba. Wajaa alhadithu kadhalika, pia ilikuja hadithi kadhalika an Ali radhiyallahu ta'ala anhu lamma kana fi rahba fi al-Kufa, rahba eneo la Kufa, anao qala, amesema man samia rasula sallallahu alayhi wasallam yaqulu, atakayemsikia mjumbe wa Allah yaqulu li, akisema kunambia mimi, yauma Ghadir Khummi, siku ya Ghadir Khummi, eneo hili ambalo kuna chemchemi ya maji. Man kuntu maulahu fa aliyu maulahu. Hadithi hiyo imekuja kwamba Ali alisema katika eneo la Rahba Kufa, yeyote ambaye alimsikia Mtume sama akisema kwa ajili yangu mimi yauma Ghadir Khummi, man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, fashahida bidhalika 12 badriya. Anasema walishuhudia hilo katika siku hiyo watu 12 ambao hawa walishuhudia katika vita vya Badri. Katika kauli hiyo walishuhudia watu 12 katika wale ambao walioshuhudia katika vita vya Badri. Riwaya hii ni silsila sahiha nambari 1750 katika hadithi sahihi. Sababu kauli Nabii sallama wa hadha alkalamu li Ali. Sasa sababu inaitupa tuchukue tafsiri sahihi, sio kwa hii ambao wanaijengea hoja Shia ya maneno haya Mtume Muhammad sallama na maneno haya ya Ali. Anasema yazumuna, wanadai anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, innama awqafa an-nasa fi hadha al-makani fi al-harri shadidi, Mtume Muhammad sallama aliwasimamisha watu bwana katika kipindi cha joto kali sana katika eneo hili ambalo kuna chemchemi ya maji. Alisimamisha ai fil Juhfa, katika eneo la Juhfa, alati fiha Ghadir Khummi, pana hicho kisima cha maji cha Ghadir Khummi. Wa kana adaduhum akthara min 100,000, ilikuwa idadi yao zaidi ya watu 100,000, akthara min 100,000. Wa kana muftaraqa alhajiji, na walikuwa ni mahujaji ambao katika maeneo tofauti.
Wanaojitama bihim nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwakusanya wao, yani akakusanyika pamoja nao. Mtume salama aliwakusanya akakaa pamoja nao, liyubayina lahum, ili awabainishe wao hadha al-amra, jambo hili, wa huwa man kuntu maulahu fa aliyu maula, wayaziduna ziyadatan allati marra dhikruha, na wanaongeza ziada ambazo tumezisema muda si mrefu. Wasahihu, sasa kauli ambayo ni sahihi, anna hadha alhaditha, hadithi hii sababuhu amrani ithnani, hadithi hii sababu yake ni mambo mawili makubwa. Alawwal, jambo la mwanzo, an Buraida ibn al-Husaybi radiyallahu ta'ala anhu qal, anasema arsala Khalid ibn al-Walid ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam liyursila lahu. Huyu Buraid ibn al-Husayb Allah mwiradhi anasema alituma Khalid ibn Walid, alipeleka ujumbe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liyursila lahu man yaqbidu al-khumsa, ili apeleke mjumbe atakayekwenda kwake huyu Buraid ibn Husayb ili akampe khumsa. Katika vita Waislamu wanapopambana wakapata ngawira, basi tayari ngawira ile imegeiwa na sheria, hagawi mtu tayari, sheria aya zimeshuka baada ya mzozo uliotokezea kwa maswahaba baada ya vita kutokea. Sasa katika vita vya Badri ikawa haya, nani achukue ngawira hii? Wako waliosema sisi ambao tumefight kupigana na tukawakimbiza maadui tunastahili kuchukua hii. Wako waliosema hapana, sisi ambao tulikuwa walinzi wa kumlinda Mtume Muhammad salama, sisi ndio tunastahili kuchukua hii. Wako waliosema sisi ambao tulikuwa tunazikusanya mali hizi baada ya maadui kukimbia tukaanza kuzichukua, tunastahiki kuchukua ngawira hii. Wayasalunaka anil anfal, qul anfal lillahi war rasul. Kaja aya zikateremka zikaainisha masuala ya ngawira, itabakia kwamba ni kwa Allah na mtume wake. Namna gani Allah amesema, vipi mtume ameelekeza katika kadhia hiyo. Kwa hiyo ikawa imeelekezwa, kuna mafungu maalum yanacheki nani achukue na achukue, wale khumsa wal rasuli na mfano kama huo. Kwa hivyo sasa huyu katika mapambano hayo akataka mjumbe aletwe kwake kwa ajili ya kuchukua hiyo khumsu. Fajaa Aliyu, akaja Aliyu, wa qabada al-khumsa, akachukua ile khumsu ile mali. Thumma ikhtara jariyatan min al-khums, kisha akachagua jariyatan min al-khumsi, akamchagua kijari mmoja katika ile khumsi yake. Wadakhala biha, akaingia kwake. Waqala Buraida, Buraida akasema wa kuntu ubghidhu aliyan, nami nilikuwa namchukia Ali. Wa kad ightasala, na hivi sasa yeye Ali ameshatakasika, maana amekoga. Na pamoja chini anasema wadhalika an Ali lamma khammasa, alipochukua hiyo khumsu, akhadha imra'atan, alichukua katika wanawake mia saba katika walimateka, fadakhala biha thumma kharaja waqtasala, kisha akatoka na kakoga. Kwa nasani kwani kimchukia Ali, wakati iktasala, lakini ameshakoga. Faqult li Khalid, nikasema kwambia Khalid, ala tara ila hadha, huoni hili kwa huyu, huoni jambo hili kwa huyu bwana? Falamma qadimna ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sasa nilipokwenda mimi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dhakartu dhalika lahu, hayo mambo yalipotokezea nikamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama li Buraida, akasema pia Buraida, ya Buraida, atubghidhu Aliya, hivyo wewe unamchukia Ali? Atubghidhu Aliya? Faqultu na'am. Faqala an-nabiy sama la tubghidhuhu, usimchukie, fa inna lahu fil khumsi akthara min dhalika, yeye katika khumsi ana zaidi ya hilo. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine, anna an-nabiy sallama qala li Buraida man kuntu maulahu fa aliyu maulahu. Ish maana maulahu? Kwa mnasaba mazingira haya, Na namna ilivyotirika maneno haya, nini maana ya maula? Ni maana ya alwali, sayyidi, kiongozi, ama ina maana gani? Ameshaeleza hapo kalima ambayo inaonyesha dhidi, yeye alikuwa anamchukia, kuntu ubghidhu, na Mtume akamwambia wewe unamchukia Ali, yeye ana zaidi ya khumsu katika hilo, kwa hiyo vipi umchukie? La tubghidhu fa inna lahu fil khumsi akthara min dhalika, katika khumsi yeye ana zaidi ya hiyo. Hadithi hiyo akhrajahu Imam Bukhari. Na katika riwaya nyingine sasa ambayo akhrajahu Tirmidhi fi Jami al-Manaqib Baba Manaqib Ali anasema man kuntu maulahu fa Ali maula, yule ambaye mimi ni kipenzi chake nampenda, basi na Ali naye pia ni kipenzi chake. Ndio maana ya maneno, haina maana ya maula hapa kwa maana ni alwali au sayyidi, kama huyu ni kiongozi, haina maana hiyo. Na ukisema tuchukulie hivyo ambavyo wewe au wao wanavyoamini kwamba ina maana ya sayyid, haya mbona nyinyi wenyewe mwathibitisha kwamba Mtume salama katika maisha yake akiwa katika hali ya dhoofu kimaradhi na kibaadhi ya majukumu, kuna mambo akashindwa kufanya kwa nafasi kama kiongozi, anamkabidhi Sayyidina Bakari, simama, elekeza, ongoza, salisha watu. Sasa na yeye amechukua nafasi hiyo. Je, kwa nini jambo hili asimkabidhi Ali wakati tayari ashasema man kuntu maulahu fa Ali maula? Kwa hivyo ni jambo ambalo linahitaji utulivu mdogo sana, ambao wewe utulie Muislamu, usikubali hadaa hii ambayo inafanywa na hawa jamaa juu ya kuwachukia makhalifa hawa kina Bakar, kina Omar, kina Uthman, kiasi ambacho mtu hayuko tayari kuitwa Omari. Achukia sana Omar, hata kuitwa Omar. Sasa wewe unachukia hilo, mbona yule Ali mwenyewe ana watu wake ameita Omar, Abubakari, Ali, Omar. Sasa wewe unachukia vipi? Haunamfuata Ali wa aina gani wewe? Ni mjadala mzito sana. Kadhia hii Shia anaijengea hoja na mtakaa kweli kweli, hakuachi. Yeye anaamini kwamba Ali ndiye kiongozi, amenyang'anywa madaraka katika nafasi yake, kaporwa na hawa. Kwa hiyo hawa hawastahiki kupewa radhi za Mungu kwa sababu wamefanya haya, na miongoni mwa hoja zao ni hoja hii. Siku nyingine tutaziona, lakini hii ni miongoni mwa hoja ambayo inatumika katika kadhia hiyo. Kwa hiyo kuanzia leo Muislamu, kama ulikuwa na utata kwenye kadhia hii, neno maulau hapa kweli lina maana zaidi ya moja, lakini maana halisi ya munasaba mazingira haya ni maana ya maula kwa maana ya kipenzi, rafiki, si kwa maana ya alwali, kwa maana ya kiongozi au sayyid. Halina maana hiyo katika matumizi ya Mtume katika eneo hili. Na ukikubaliana na wao, basi utata ulikuwepo. Kama neno yake kayazungumza, alafu akaanza kutoa ishara kwa mwingine, si kwa huyu, kwa kuna mati gani? Ni wazi kwamba neno maula lina maana ya kiongozi kama ambavyo wao wanavyodai. Athani ya pili, akijenga kwamba hadithi hii man kuntu maulahu fa aliyu maula, kuna mambo mawili makubwa. La kwanza ni hilo, mazingira yanaonyesha wazi kwamba neno maula ni kwa maana ya kipenzi, rafiki, si kwa maana ya kiongozi. An Abi Saidi, kutoka kwa Abu Saidi, anna Aliya radhiyallahu ta'ala anhu warda mana'ahum min rukubi ibli sadaqa, aliwakataza wasiwapande wale ngamia wa sadaka, kwa maana zaka. Lamma kanu fil Yaman, pale ambapo wao walipokuwa wako Yemen. Wa amara alaihim rajulan, Sayyidina Ali akawateulia wao kiongozi, akamfanya mtu mmoja kuwa ni kiongozi wao. Wa amara alaihim rajula, akawateulia wao mtu mmoja kuwa kiongozi. Wa kharaja ila nabii sallallahu alaihi wasallam fi Makka, yeye akatoka na akaelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko Makka. Thumma lamma adrakuhu fi tariqi, sasa Wakati walipomuaya kukutana naye katika njia, idha alladhi amarahu, tahamaki yule ambaye amempa uongozi kusimamia, kad adhna lahum birukubi, akawapa ruhusa wao wapande ngamia hao. Yeye alizuia, lakini yule mtu ambaye kapewa jukumu na dhamana asimamie, yeye ghafla moja akawaruhusu wapande ngamia hao. Falamma raahum, zama alipowaona, waraa al-ibila alaiha atharu rukubi, na akamuona ngamia huyu ana athari ya kupandwa, ghadhiba, alikasirika. Thumma ataba naibahu alladhi ja'alahu makanahu, kisha akamlaumu sana sana nani yule naibu wake ambaye ndiye aliyemweka yeye ile nafasi yake baada ya kuondoka, akamlaumu sana. Qala Abu Sa'id, akasema Abu Sa'idi, falamma laqina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulipo sisi kutana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, dhakarna ma laqinahu min Ali, tukamweleza mjumbe wa Allah yale ambayo sisi tumekumbana nayo tukiwa na Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, min alghilda wa tadyiqi, namna ya ile hali ya ule ukali ambao alikuwa nao Sayyidina Ali na dhiki tuliyopata, alghilda, ule ukali na ile dhiki tuliyopata tulipokuwa na yeye, aina fulani ya ugumu tulikuwa nao na dhiki. Ghilza ni namna mtu anapoondosha uso wa furaha kwako na kuwa mkali. Ghilza tadyiq na dhiki. Wa fi riwayatin annaha kanat hulalan aradu an yalbasuha famanahum Ali radhiyallahu ta'ala anhu min lubsiha. Katika riwaya nyingine ya kwamba yeye alikuwa ana hulala, pambo fulani, aradu an yalbasuha takuli, aradu wakataka wao an yalbasuha, kulivaa pambo hilo, famanahum Ali radhiallahu ta'ala anhu, akawazuia. Ndio miongoni mwa tadhiki hizo, wameitikishwa min lubsia, kuvaa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mjumbe wa Allah akasema, mah ya Saad bin Malik wa huwa Abu Sa'id, mah, acha acha ewe Saad bin Malik wa huwa Abu Sa'id, yani uskut baadhi kaulika li akhika Ali, acha baadhi ya maneno yako kwa ndugu yako Ali. Fa wallahi, naapa kwa Allah tabaraka wa taala, laqad alimtu annahu ahsana fi sabilillahi, mimi nimetambua natambua ya kwamba yeye ahsana fi sabilillahi, hakika amefanya vizuri sana katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Ma, acha, zuia baadhi ya kauli zako kwa ndugu yako Ali. Fa wallahi, mimi hapa kwa Allah, laqad alimtu annahu ahsana fi sabilillahi, kafanya vizuri sana huyu katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Katika maneno haya qala Ibn Kathir, anasema Ibn Kathir, isnadu jayyid, mategemezi ya maneno haya ambayo tumeyazungumza hapa punde ni mategemezi mazuri, isnadi yake ni nzuri, ala sharti Nasai, kwa sharti ya Imamu Nasai. Akhrajahu al-Imam Bayhaqi wa ghayruhu, pia riwaya hiyo Imam al-Bayhaqi na wengineo wameitoa, wameizungumza riwaya hiyo wanayo. Waqala Ibn Kathir, amenukuu Sheikh tena kwa Ibn Kathir anasema Inna Aliya radhiyallahu ta'ala anhu, ya kwamba Ali Allah amwiradhi, lamma kathura fihi alqilu walqalu, palipokithiri ndani yake alqilu walqalu, amesemwa amesema, kauli amesemwa amesema, maneno mengi yamekuwa hapo yakizungumzwa. Min dhalika aljaish, kwa jeshi hilo, bisababi man'ihi iyahum istimala ibili sadaqa, kwa sababu yeye Ali kuwazuia wao kutumia ngamia wa sadaka, wastirjaihi minhum alhulala, na kutaka kurejesha kwao zile mapambo alati ambayo atlaka lahum naibuhu, aliwachia wao naibu wake, lidhalika, katika hilo. Wallahu a'lamu, Allah anajua zaidi. Lamma rajaa rasul sallallahu alaihi wasallam min hijjati, aliporejea mjumbe wa Allah tabaraka wa taala kutoka kwenye hija yake, watafaragha min manasiki, akawa amemaliza ibada zake, wa fi tariqihi, na katika njiani mwake, ila Madina, akielekea Madina, marra bi Ghadir Khummi, alipita katika eneo hili la kisima maarufu Ghadir Khummi. Faqama fi nnasi khatiban, akasimama hali ya kuwa akiwahutubia watu. Fabarraa sahata Ali radhiyallahu ta'ala anhu, akamtakasa na kumweka mbali na hatia Sayyidina Ali katika mamlaka yake. Warafaa qadrahu, akainua zaidi hadhi yake na cheo chake. Wanabbaha ala fadlihi, akatanabaisha sana juu ya fadhila zake Sayyidina Ali. Liuzila, ili apate kuondosha ma waqara fi qulubi kathiri minan nasi, kile ambacho kimeingia na kujikita katika nyoyo za wengi miongoni mwa watu. Hadithi hiyo, maneno hayo ameyachukua kwenye kitabu cha Ibn Kathiri Al-Bidaya wa Nihaya, juzu ya 5 ukurasa wa 95. Idhan, kwa ajili hii, hadha wal amru alladhi kana sababa alhadithi, hili ndio jambo ambalo limpelekea maneno hayo hadithi hiyo kutokezea. Man kuntu maulahu fa aliyu maulahu. Hum takallamu fi Ali, wao wamesema sana kuhusiana na Ali maneno mengi, qila waqala, zimesemwa sana kiasi ambacho zikatengeneza chuki fulani kwake yeye. Kwa hivyo Mtume salama ndio maneno yake akasema, walidhalika, kwa ajili hiyo annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama akhara alkalama ila an raja ila almadina, aliakhirisha maneno mpaka kwa Madina. Walam yatakallam, hakuzungumza, huwa fi Makka fi ayami Mina au fi yaumi Arafa, wa innama ajjala al-amra ila an raja, aljambo aliliachia mpaka hapo atakaporejea. Na hii ni kawaida, hasa kiongozi ukiwa unajielewa, kuna baadhi ya mambo yani hayapaswi kwamba lazima useme muda ule, yatafutie muda mwafaka na mazingira sahihi uweze kuyazungumza. Sio kila ulijualo uliseme, lakini akisha unalolijua unalolisema unalijua, lakini sio kila ulijualo uliseme. Lazima uangalie pahala na mazingira munasibu ya kuweza kujizungumzia. Anaelekea hija vipi tena aanze? Kwa hiyo akaona baada ya kurejea kwake ndipo akapata nafasi hiyo, ila anraja. Walimadha? Lianna hadha amrun khasun bi ahli almadina, jambo hili ni jambo maalum kwa watu wa Madina. Walidhalika anna alladhina takallamu fi Ali radhiyallahu ta'ala anhu min ahli Madina, wao ni katika watu wa Madina. Wa humu alladhina kanu ma Ali fi sariya, na wao walikuwa pamoja nani katika kile kikosi maalum ambacho kilitumwa katika medani ya vita. Kwa hiyo munasaba si kuzungumzia kule kwa sio husika, turudi tukazungumzie pahala husika na kwa wakati ulikuwa munasaba zaidi, ndio maneno yakayazungumza. Kwa hiyo kwa aina zote mbili unapata picha halisi. Neno maula halina maana ya kiongozi kama ambavyo limetafsiriwa, bali lina maana ya rafiki, kipenzi, mwenye kujali, kama tunavyoona katika mnasaba wa matukio hayo yote mawili. Ndugu zangu watukufu Islam, kwa kweli kila tunapopata maarifa mazuri kama haya baada ya umma kuchanganywa sana, hatuna budi sana maulama kama hawa ambao wamejaribu kufanya research kubwa na utafiti na kutusogezea karibu kwa wepesi tupate kuwa na maarifa haya.
Si kila mmoja anaweza akafanya akaperuzi katika matabu mbalimbali akaweza kuyaona haya akasema, bali imeona akusanye kwenye kitabu kidogo kiduchu ambacho kinakamatika, kinafahamika kwa wepesi, watu waelewe, waondokane na shubuhati hizi ambazo sio sahihi, ambazo zimekamatwa kwamba Ali ndio sahihi kwa kiongozi, si Abubakari kama ilivyokuwa. Miongoni mwa hoja moja hii, hoja hii inakataliwa kwa sababu kubwa hizo. Neno maula halina maana ya kiongozi kama ambavyo limetafsiriwa na wao, na neno maula lina maana zaidi ya moja. Kwa hiyo utatafsiri vipi maana hiyo? Lazima urejee kwenye munasaba na mazingira halisi yaliyosemewa, utapata picha halisi. Kwa neno maula si kwa maana ya kiongozi, kwa maana ya kipenzi, kama tulivyoona katika matukio haya yote makubwa mawili. Ndugu zangu watukufu Waislamu, na Qur'ani imetueleza mara nyingi sana wale ambao nyoyoni mwao wana zaigh, mara nyingi wanafuata ile matashabaha, basi neno ambalo lina maana zaidi ya moja. Ni lengo lao nini? Ibtighaa alfitna, ibtighaa tawili, ni kutaka tu kuendeleza mambo yao ya kizushi, lakini wakati mwingine ni kutaka kuleta tafsiri ambayo sio sahihi ili kuweza kuunga mkono ile fikra yake aliyokuwa nayo, watu wamunge mkono kwenye fikra yake, basi hakuna nyingine. Lakini uhalisia ni huo. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujulishe haki ipi na tupe taufiki ya kuweza kuifuata haki hiyo, atujulishe kwa batili ni ipi na tupe taufiki ya kuweza kuepuka batili hiyo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.